Na hili ndiyo janga la dunia. Mmoja katika matabi alisema, wa inna min afati dunya kathrata alqurai wa qillata alfuqaha. Katika janga kubwa leo la dunia, wasomi wapo wengi, kule vijana wanaojua rasti, sika, ajemi, girka, sijui nini, zile sauti makamati. Lakini sasa sheria ndiyo mtihani. Mwaka mmoja niliingia darasani Safu Thani Al-Furqani. Nakumbuka mwalimu wangu Sheikh Nasir Amri Nasir anajua, nimetoka darasani kufundisha Safu al-Awwal, nimeingia darasa lile. Mfano huu napenda sana kuutoa. Nikakuta vijana kuna zogo. Nini? Kuna kijana kaleta suali kutoka anakoishi. Imamu akiwa kwenye sajida kahuduthi, yupo kwenye sajida na maamuma wapo nyuma yake, afanye nini? Lakini yupo kwenye sajida. Yupo mtu mmoja, simtaji jina, alisema wale maamuma watakaa, wakiona muda umekwenda watapiga chabo. Lugha hii ndo alitumia, watapiga kwa maana watanyanyua kichwa, yupo au vipi? Fiqhi hiyo. Lakini kuna mtu aliwaambia, we ondoka tu, wakiona wamechelewa si wataendelea wenyewe. Wasomi wa dini ni wengi, wanaojua sheria ni wachache. Lakini tunakumbuka katika ule msafara wa Sulhul Hudaibia iliyofanyika baadaye, Mtume masiku yale aliswali kasri, na yeye ndiye aliyekuwa imamu. Alipomaliza rakaa mbili aliongea. Kwa hiyo kuongea, anaruhusiwa kuongea mtu aliyekuwa nje ya swala, na kitendo cha kutoa upepo mchafu maana yake upo nje ya swala, hakuna uharamu wa kuongea. Atimu salatakum fa inna qaumun safaru. Mtume aliwaambia malizeni, si wenzenu wasafiri. Na laiti Mtume angekuwa mdengereko asingeongea Kiarabu, angeongea pia Kindengereko, lakini alitumia lugha hii kwa sababu ndio ilikuwa lugha yake. Kwa hiyo